You'll share all your joy.
Dr. Shein ameyasema hayo katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar baada ya kukamilika hafla ya futari maalum aliyoiandaa kwa wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi. Akitoa neno la shukurani kwa niaba yake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu amesema mshikamano na upendo miongoni mwa waumini huleta maelewano na kuwa chachu katika uimarishaji wa dini hiyo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie umoja, mshikamano, upendo na maelewano. Kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu atujalie funga zetu azitakabali, atulipe jaza ya wema ili iwe sehemu ya kutuwezesha kutuingiza katika pepo.
Aidha, ametoa shukurani kwa wananchi wote walioshiriki katika hafla hiyo na kusema hatua aliyoionyesha ya kuacha familia zao inaonyesha wazi heshima na mapenzi makubwa aliyonayo kwa kiongozi wao.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kwa kusema kwamba tunakushukuruni sana. Tunakushukuruni kwa kutikia wito wa mwaliko wa kuja kwenye shughuli hii. Mlikuwa mnayo nafasi ya kukaa majumbani ili kushirikiana na familia katika vile ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya iftari ya siku ya leo, lakini kwa heshima kubwa mmeona mje muitikie wito na mwaliko huu. Kwetu sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunachoweza kusema kwamba tunakushukuruni sana sana sana, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua cha kuwalipa, lakini matarajio yetu Mwenyezi Mungu atawalipa thawabu na malipo mema, iwe sehemu ya kutuchangia maisha mazuri baada ya kuondoka kwetu hapa duniani.
Wakati huo huo, naye Mama Mwanamwema Shein kwa upande wake ameungana na akina mama wa mkoa huo pamoja na viongozi wanawake wa kitaifa katika futari hiyo maalum aliyoiandaa Rais Dr. Shein katika viwanja vya Ikulu mjini Unguja.
Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Waziri Gavu amewatakia kheri wananchi hao katika kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani sambamba na maandalizi mema ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.